Familia ya mbinguni. Sijawahi kusimama na kushukuru kama hivi leo, ndio maana niliomba muda wa kutosha. Mke wangu hayupo, lakini kwa sababu kila mtu anakuwa na maono yake, tunawakilisha maono ya kwako ambayo Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo naposimama, nasimama kwa niaba ya family na family ya mbinguni. Nipenda kusoma maneno machache katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10 ambao unasema, mstari wa 10 hadi wa 17, unasema: siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uwezo wa hasira yake? Na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote. Utafurahisha kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizaliwa miaka 60 iliyopita. Nikaishi maisha ambayo Mungu alipenda. Nilikosa kufa katika mto Simiyu. Lakini pia nilikuwa nimeenda kuvua, nimefika mahali nikakuta mavi ya huyu mnyama wa majini, mnyama gani? Kiboko. Mavi yanatoka moshi. Ina maana tungemtuma pale pia angetuangamiza. Na baada ya pale nikasoma chuo cha ufundi Nyakato, nikamaliza, nikaingia kazini mwaka 1986. Na katika miaka hiyo nikaenda chuoni Nairobi, Kenya, nako nikasoma miaka 2, nikarudi Morogoro mwaka mmoja, jumla miaka 3 ya ufundi nikisomea French. Na baada ya pale nimeendelea na maisha ambayo hayakumpendeza Mungu, lakini kwa kusudi lake nilipita katika hayo. Ndio maana nyimbo karibia zote zilizoimbwa na kwaya zetu zilikuwa zinanihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia zinakuhusu wewe. Ndio maana tunaambiwa tuzihesabu siku zetu za kuishi hapa duniani. Kama asingekuwa Yesu ningekuwa wapi? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nilipita katikati yako. Na juzi mzee Ngusa nikamuuliza, hivi Ngusa, unakumbuka shida siku moja niliwakuta natembea mlikuwa na mama Ngusa? Akasema nakumbuka vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu ashukuriwe, kwa sababu kukumbuka kwa mateso ambayo nilikuwa nayo ni ushuhuda kwamba kwa nini leo mimi niko hapa na kwa nini wewe uko hapa. Ilikuwa sehemu yangu ya mapito kumjua Kristo. Ni kipindi hicho ambayo nilipita kwa waganga, kwa mashehe, kwa manabii wa uongo. Kwa maana ninaposimama mahali hapa nasema hakika Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha hayo Mungu akanijalia kuwa na watoto wawili. Lakini kupitia kwenu watoto wale wamesoma. Mmoja daktari mwaka jana, wakati napata barua ya kustaafu, na mtoto anapata kazi wa kiume Ezekiel, akaingia katika ajira ya serikali, yuko Simiyu. Mwingine akawa amemaliza digrii yake Grace mwaka jana huo mwezi wa 9 wa 10 nafikiri.
Sasa hayo yote naona ni matendo makuu ya Mungu, lakini kupitia kwenu. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 5 ndio rasmi mimi nimestaafu. Sina namna ya kusimulia historia, lakini ni namna ya kusema kwamba hata kwenye kampuni, kwa nini nipo? Kampuni ilibadilishwa karibu mara tatu. Wafanyakazi kwa watu 19,000 wakapunguzwa wakabaki 16,000, wakapunguzwa wakabaki 12,000, wakapunguzwa wakabaki 9,000, wakapunguzwa wakabaki 6,000, wakapunguzwa wakabaki 3,000. Mimi ni nani? Nikaendelea kuwepo mpaka nifikie hatua kustaafu. Kwa hiyo hata unapoona machozi natoka, sio kwamba sina akili timamu. Kama nisingekuwa na akili timamu wasingeniacha miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya machozi sio hivyo tu, Shindika ni shahidi, anajua huko kwenye makampuni tuna vita, lakini vita ile wewe uliokoka unatakiwa kusimamia haki, sio vinginevyo. Na katika kipindi hicho ndio maana nasema kwamba kuna historia ndefu. Kuna wakati Mungu alisema na mimi ya kwamba nakutwaa, akanionyesha kaburi na taratibu zote. Siku nikapata kuhubiri, nikaliaga kanisa kwamba kama Mungu itampendeza nitaondoka, kama alikuwepo aweza ukashukuru, hatuna kumbukumbu. Sasa kumbe wakati nahubiri na kuaga kanisa, Peter Matthew hakuwepo. Wiki iliyofuata ananifuata mzee Mokoko, naomba tu na neno na wewe. Tumemaliza ibada tukaenda kukaa kule kwenye kona. Akasema tuombe kwanza. Tukaomba. Baadaye akaniambia, mzee Mokoko, Mungu amesema na mimi, wewe umeondoka duniani. Lakini nikalia sana kwa sababu nilikosa hekima yako. Nikamwambia ni vema, wakati nahubiri na kuiaga kanisa hukuwepo, lakini kwa sababu hiyo omba niendelee kuishi. Nimerudi nyumbani kama siku mbili tatu, mtoto Grace ananifuata, baba, naomba niseme na wewe, lakini Mungu amesema niseme na wewe tu, mtu mwingine asiwepo. Mungu amenionyesha ya kwamba umeondoka duniani. Niambia sawa, kwa sababu hukuwepo kanisani, kanisa liliaga. Sasa naomba uniombee ili nidumu katika kazi ya Bwana. Sema sawa. Kwa hiyo nikamwomba Mungu niimalize kazi ambayo amenitia. Ndio maana kwa tuzihesabu siku zetu tulizoitwa duniani. Haikutosha hivyo. Siku moja naona nuru inaniita, mwanangu njoo. Ni nuru nzuri. Tuna imani kwamba nuru ni Yesu Kristo. Mwanangu njoo na kuita. Ile nuru nikaitizama kwa makini sana, nikaitizama kwa makini sana. Kadri nilivyoenda kuitizama nuru ile ikawa sio nuru, ikawa sio nuru. Mwisho naona kichwa cha punda. Nikasema, shetani, kwa jina la Yesu toka. Katoweka. Basta siku kama mbili tatu natoka kazini usiku saa 5 kwenye kona. Gari ilikuja spidi ambayo sijapata kuona. Kwa wakati najitahidi kuruka, breki nasikia zinalia, kama unasikia breki zikilia kila mtu anashangaa. Kwa hiyo wote walikuwa pembeni wanashangaa kitu gani? Nikapita pembeni, gari ikapita pale ikaenda kusimama pembeni, lakini sikwenda kumfuata hapa kusema nini. Waniambia pole sana. Ni nini? Nilikuwa naitwa kana kwamba Yesu ananiita, lakini kumbe haikuwa nuru halisi, ilikuwa shetani. Kwa Mungu anasema nani? Anasema nani? Sasa kama tusipozihesabu siku zetu tulizoishi duniani au tunazoendelea kuishi, tutamwona wapi Mungu? Waimbaji wameimba kuja kwake Yesu Kristo, hakuna ajuaye siku wala saa, lakini amesema utakapoona dalili hizi ujue kwamba niko karibu, niko mlangoni. Ukishuhudia manabii uongo na ishara na maajabu ambazo zinatendeka, watu wakitaka fedha, tambua kuzihesabu Siku zako. Yesu yu karibu kurudi. Baada ya kusema haya machache, nina na machache kwa sababu hayajabeba maisha yangu yote. Nimesema machache kwa sababu yamebeba sehemu ya maisha yangu. Kwa hati ilipofika kwenye changamoto kwenye ndoa, kanisa lilisimama pia madhabahu hii. Wote hao wajumbe hao, Mzee Ngusa alikuwa mwenyekiti wa hiyo shughuli. Kwa sababu ya majukumu hakuwepo, kwa hiyo ilibidi awepo kichwani. Kile shindika, unajua walisimamiaje? Mzee Butabonteni, Mzee Peter Emmanuel, Mzee Nyagwaswa na wazee wengine. Tena wako natania kwamba huyu mzee ni lini atapata mke. Mwambieni, yaani mwambie wewe, wanasemezana kule, napata taarifa wakitaka kunijua kwamba ni namna gani nitakapofanya. Kwa hiyo ni harusi ya tofauti iliyofanyika katika maisha yangu. Ni zaidi ya watu 300, walikuwa 400 na lakini waliohudhuria ilifika 380. Na Mafarisi yeye ndio alikuwa anatuhudumia. Alikuwa anatuhudumia mezani, anatuletea chakula, na kanisa kwa ujumla lilihusika, waliokuwa kipindi kile. Niseme nini mbele za Bwana? Niseme nini? Kama asingekuwa Yesu ningekuwa wapi? Watu wameimba vizuri. Yaani sina namna, nawaza kwamba Mungu atukuzwe na sadaka hii aipokee kwa ajili ya ujenzi ambao itakapofikia wakati wa huduma ya hapa, ile sadaka japokuwa kidogo iunganishwe kule, au wakati shughuli zozote zinapohusika kumaliza kesi, sehemu hii ya sadaka angalau japo kidogo, basi Mungu aipokee ikapate kufanya kama Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati mwingine wahubiri wao tunataka tukuhubiri. Sasa naona tu nisitishe, lakini yako mengi sana ya kusema. Bora tu nisitishe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Amina. Haleluya.